Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele. Asanteni sana. Kushukuru makamu mwenyekiti wetu kakaangu Frederick Dr. Mwakalebela, kama alivyojitambulisha, daktari bingwa kabisa, anasema wa eneo la michezo. Kwa historia yake kubwa nafikiri wengi mnamfahamu, eh? Kabla ya kuja Young Africans alikuwa ni katibu mkuu wa Federation TFF, amehudumu pale kwa mafanikio makubwa chini ya Rais mzee wetu Tenga. Kwa hiyo akisema daktari anamaanisha kabisa, si ndivyo? Lakini pia niwashukuru viongozi wa mkoa wa Mbeya na matawi ambao viongozi wa matawi walikuja hapa. Namuona mwenyekiti na kuona mwenyekiti wa kamati ambayo inaandaa hafla hii ya mapokezi. Tuwapongeze sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Zaidi ya hapo, mengi yamezungumzwa. Mimi naitwa Engineer Hersi, ni mmoja katika wadhamini wa klabu ya Young Africans kupitia window ya GSM, lakini pia nimehudumu katika level tofauti za uongozi kwenye klabu yetu ya Young Africans, kamati za mashindano, kamati ya usajili, lakini pia kamati ya mabadiliko. Na leo tunayo faraja kubwa sana kwa kazi kubwa tulioifanya, tunaanza kuona matunda yake. Kwa kipindi cha miaka 4 timu yetu imekuwa ikisuasua kidogo, hali haikuwa nzuri sana, matumaini ya wanachama na mashabiki wa Young Africans yalipotea, hope ya wanachama kuiona timu yao ikifanya vizuri ilikuwa ni ndogo. Lakini kwa uongozi wa Dr. Mshindo Msolla na kamati yake ya utendaji, lakini pia kushirikiana na watu mbalimbali, wadau, wadhamini wetu SportPesa na GSM, tuliweka dhamira ya wazi kabisa kuhakikisha kwamba tunairudisha timu yetu kwenye ubora inayostahili. Jitihada hizo zilifanyika usiku na mchana. Nakumbuka hali yetu ilivyokuwa, na naamini wote mnakumbuka, sio miaka 20 iliyopita, miaka 4 tu iliyopita, hali yetu ilikuwa mbaya sana, si ndivyo jamani? Lakini leo mnaweza kuona ile graph ya mafanikio. Graph inaendaga, wanasema muda against success, si ndivyo? Ile graph ile ilikuwa Young Africans ilikuwa inatoka hapa, ilikuwa inashuka chini. Wataalamu wa statistics sasa hivi wanakuambia graph haipandi tu hivi kwamba inaendana na muda na mafanikio. Graph yetu sasa hivi inapanda hivi, si ndivyo? Increment ya 90 degrees. Naifahamu 90 degrees, eh? Yeah. Haiendani na muda, ina shoot, eh? Si ndivyo dokta? Eh. Na yale mapokezi ya jana ni alama tosha ya kuonyesha watu kwa namna gani sasa hivi wameanza kuamini mafanikio ya timu yao, wameanza kuwa na confidence na timu yao, wameanza kuwa na confidence na viongozi ambao wameleta timu kwenye level. Hii ndugu zangu haiji bure. Kuna kazi kubwa nyuma yake imefanyika. Leo hospitali kama hii ya rufaa inaweza kuiaccommodate Yanga kuja kwenye mkutano wake hapa, sio jambo dogo. Au uongo jamani? Zamani Yanga ikija hapa hakuna mtu hata na wakati nayo. Inaweza kuachwa tu ikafikia sijui wapi kule kina Kaseke kule kwenye vumbi vumbi kule, timu ikafikia as. Lakini leo inaweza kupata audience ya madaktari ambao sasa hivi kuna wagonjwa huko hospitali, wasomi, kwa sababu mafanikio haya yameaminiwa na wanachama na mashabiki. Kwa mimi nawapongeza, nataka niwahakikishie kwamba hii Yanga mnaiona leo sio mwisho wa mafanikio yake. Tutakwenda mbele zaidi na zaidi. Lakini success hii haiwezi kufanywa na viongozi tu peke yao. Lazima wanachama washiriki kwenye kujenga timu yao. Hiki kinachofanyika cha fan engagement na kusajili matawi na kusajili wanachama ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za mafanikio ya klabu yenu. Kwa sisi Sisi kwetu ni muhimu sana. Na niwaambie mwenyekiti, tunakuja kwenye phase ya pili ya transformation. Hiki mlichokiona, tunataka kuonyesha watu football inaendeshwaje. This is just a peanut. Tunakuja kwenye level ya pili ya registration ya mashabiki. Sasa hivi kuna ugumu kidogo umetokea, lazima mtu aende kwenye tawi, lazima ajaze fomu, na katika ile fomu ipite kwenye tawi, afanye malipo, tawi li process zile taarifa zake ziende Kilinet, Kilinet wazitoe kutoka kwenye makaratasi kuziingiza kwenye digital format, zitoke pale zipelekwe N-card kwa ajili ya kuprintiwa vitambulisho, si ndivyo? Na naamini kuna watu vitambulisho vyao vimechelewa, inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kuzuia hiyo registration speed yake iwe kubwa. Sasa tunakwenda kwenye phase ya pili. Na phase ya pili ni usajili wa wanachama na mashabiki, lakini kwenye level ya digital. So sasa tunakuja kwenye mifumo hii ya phase ya pili ya usajili kupitia mode tatu. Mode ya kwanza ni kutumia kompyuta. Kwa hiyo kutakuwa kuna website ambayo mtu kwa nafasi yake hapo alipo hatahitaji kuwa na tawi kupitia tawi kujaza fomu. Ataikuta fomu yake ambayo iko kwenye digital format, atajaza taarifa zake, atalipia malipo yake, ataweka taarifa zake na kutuma zile taarifa moja kwa moja. Na kupitia hapo tutaweza kupata taarifa zako moja kwa moja kama mshabiki. So mode ya kwanza ni kupitia website. Mode ya pili ambayo tutakuja kuintroduce ni kupitia smartphones. Kwa hiyo tunayo application yetu Wanayanga, si ndivyo? Tunakwenda sasa kuiactivate ile app application. Wale watu wenye simu hizi wanaita smartphones, watadownload ile application, wataweza kujisajili kama mashabiki. Weka taarifa zako, lipia kupitia simu yako, na mwisho wa siku tunapata taarifa moja kwa moja. Na njia ya tatu ni kupitia USSD. Wote tunafahamu kwamba mimi ninayo kompyuta au ninayo smartphone, lakini pia kuna mtu ambaye hana smartphones, ana simu za vitochi almaarufu, si ndivyo? Kupitia USSD ambayo ni *140*40# utaweza kuweka taarifa zako zote na mwisho wa siku kulipia ada yako ya ushabiki, na mwisho wa siku tutapata taarifa zako na kuprint kitambulisho chako. Tumetafuta alternative solution ya kitu ambacho kilikuwa kinatuchelewesha ambacho ni printing ya kadi. Solution hiyo iko tayari. Sasa hivi ukiweka hizo taarifa zako na tukazipokea, immediately mashine zetu zitaweza kuprint kadi yako. Hakutakuwa kuna downtime. Hayo ni mafanikio makubwa na tutakuja kuya introduce rasmi kwenu, ili sasa wale ambao naamini kuna madokta hapa inawezekana hawajaweza kufanya registration kwa sababu tu ya uzito wa kufuata hizo taratibu, lakini sasa tumesharahisishia kupitia website, kupitia application na kupitia USSD. Kwa hiyo ni phase ya pili ambayo tutakayokuja nayo. Na niwahakikishie wanachama, hakuna timu inajengwa bila involvement ya watu wake. Na sisi tunajinasibisha kuwa ni klabu ya wanachama, tunajinasibisha kuwa ni klabu ya wananchi, si ndivyo? Hakuna mwananchi mwingine zaidi yetu sisi. So tulipe ada za wanachama, tulipe ada za ushabiki, ambayo ada ya ushabiki itakuwa less than mwanachama. Mwanachama analipa shilingi 2000 kwa mwezi, ambayo ni shilingi 24,000 kwa mwaka, si ndivyo? Mshabiki atalipa 1000 kwa mwezi, maana yake 12,000 kwa mwaka. Ada yake shilingi 5000 ya kadi, 17,000 utakuwa umejisajili na kuwa mshabiki wa Young Africa. Na kwa taaluma tu kuna tofauti kati ya mwanachama na mshabiki. Tunataka kujua tofauti yao ni nini. Tofauti ya mwanachama na mshabiki ni kitu kinachoitwa voting right. Mwanachama atakuwa na haki ya kuchagua na kuchaguliwa, lakini mshabiki hatakuwa na haki ya kuchagua wala kuchaguliwa. Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo utaamua unataka kuwa mwanachama, uwe na nafasi ya kuwa kiongozi na uwe na nafasi ya kumpigia kura kiongozi, au uamue kuwa mshabiki, wewe unataka success ya timu yako wala uhitaji mambo ya leadership. Wote hapa kila mtu ana klabu yake Uingereza kule, si ndivyo? Kuna mtu anashabikia Arsenal, kuna mtu Chelsea, Liverpool. Katika hali ya kawaida wote hao wanapenda, wana mapenzi na timu yao, lakini hawahusiki kwenye mambo ya administration. Nani anahusika kwenye uchaguzi wa Manchester, sijui anamchagua katibu au mwenyekiti? Hakuna. Lakini Haji hapa anapiga kelele kila siku Manchester anamuumiza na nini, lakini hana haki ya kuchagua kwa sababu yeye ni mshabiki. Kwa hata sisi kuna mtu ataamua yeye anataka timu yake tuifanye vizuri, atabaki kuwa mshabiki, atalipa ada yake ya ushabiki, na anayetaka pia kwenda kwenye level ya kuwa mwanachama na kufanya maamuzi, kuwa na haki ya kufanya maamuzi kwenye club atakuwa mwanachama. Kwa hiyo nikisema nichukue nafasi hii kuintroduce hiyo, lakini tutakuja rasmi kuileta kwenu. Najua wengi hapa ni wanachama, lakini sisi tuwe mabalozi kwa wale ambao watataka kuwa washabiki. Mwisho wa yote niseme viongozi wana mapenzi makubwa sana na mji huu wa Mbeya. Tulikuwa tuna opportunity ya kuchukua kombe letu Dar es Salaam dhidi ya mechi ya Polisi Tanzania. Tulikuwa tuna nafasi ya kuchukua kombe letu tena Dar es Salaam dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini kwa mapenzi yetu tumeleta kombe Mbeya. Hii ni heshima kubwa kwenu, ni heshima kubwa kwa mkoa huu wa Mbeya, lakini pia ni heshima kubwa sana kwa kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini. Ni jukumu lenu sasa kuhakikisha kesho mnakuja pale, kuja kuujaza uwanja, kuja kuwapa hamasa wachezaji wetu, kuja kuliona kombe la NBC kwa mara ya kwanza likikabidhiwa kwenye klabu ya Young Africans kwa timu yenu ambayo mmekuwa mkisupport katika maisha yenu yote. So nawakaribisha sana kesho na niwatakie kila laheri. Sasa tuko tayari na viongozi wenzangu kwenda kwenye process sasa ya kutembelea watoto kwa ajili ya kuwapa zile zawadi zao, lakini baada ya kumaliza hapo tutakwenda nje kwa ajili ya kuzindua tawi au vice versa. Tutaona tuanze kuzindua tawi alafu turudi kwenye watoto, lakini tuko tayari na niwashukuru sana. Asanteni.